Lakini mkiumana na kukulana, ndio hii ama yako haisemi kukula. Mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Ni weird, eh? Mkiumana na kukulana, shida mnasukuma mawazo sasa. Msije, chungeni sana, msije mkaangamizana. Kuna kukulana na kuna kuangamizana, lakini kuna kukulana na kuna kuumana. Eh? Let me hope imesema kwa Kuria hivyo ya kwamba muangalie sana msije mkamaliza. Mkiumana na kukulana msije mkaangamizana. Hiyo ni Biblia, Wagalatia 5:15. Sio mimi niliandika, tutauliza Paulo tukifika mbinguni alikuwa anamaanisha nini. Lakini sasa moja kwa moja kwa family life, milango 7 ambayo unafaa kufunga katika maisha ya familia yako. 7 doors that you must close. You must, sio kupembeleza. Milango 7 ambayo unahitaji kufunga katika maisha ya ndoa, maisha ya safari ya familia. Mlango ya kwanza. Mko tayari? Mbona mmeshika makalamu? Mnataka andika nini? O, milango ndio inakusumbua. Mlango ya kwanza ni First Thessalonians chapter 4 and verse 3, ambaye tunaita the door of ex-lover.
Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 3. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu,
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu,
kutakaswa kwenu,
kutakaswa kwenu,
mwepukane na usharati,
mwepukane na usherati,
kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Amena. Kila mtu ajue kuweza mwili yake katika utakatifu na kwa heshima. Say amen. Amen. Ex-lover, ex-lover. Ex-lover ni yule mpenzi ambaye mliwahi pendana. Habari yenu wanandoa? Hey, mnakaa innocent kai. 99% of marriages, including those who are here, they never marry the first lover. Meaning all of us, we are candidates of ex-lover. True or false? So meaning, ngoja kidogo niwaletee historia. Saa ile unatembea kwa corridor hivi, upatane na first lover, unasikianga aje? Tuongee tu ukweli, muache kukaa malaika. Umetembea tu hivi alafu unasikianga nywele yote inaamuka ya kila mahali. Is it true? Yaani sio kwamba utamrudia habari yenu, lakini kuna kakitu inakukumbusha habari yenu. Lakini mnakaa suspects. Nasema wakati unakutana na ule mtu uliwahi fall in love, labda mkulala, sijasema mlilala, lakini kuna ule mtu uliwahi pea moyo wako, hata kama ni 24 hours, tunaita huyo ex lover. Sasa kwa sababu Mungu alipanga na akakupea size yako, tunaomba wale bado tuko wadogo, for you to run your marriage very well, funga mlango ya ule rafiki. Maana wakati rafiki ataingia katika ile ndoa, sikia, ni kama paka mwenye anakimbiza panya wawili, mmoja ataponyoka. Na usipochunga ukicheza na panya mbili, unaweza poteza wote wawili. Kwa nini wanaume wanaanya? Mambo tatu. Ya kwanza, why men kuanya ni nini sasa kwa Kiingereza? Cheat. Hello? Why men cheat? Three things. One, they cheat because, number one, because of lust. Tamaa. Tamaa. Wanawake wanapendanga, wanakuanga na hamu ya tendo la ndoa kwa mara tatu kwa mwezi. Wakati wanamaliza siku zao, wakati Mbona mnaharibika sura? Wakati wanakaribia na wakati wanataka kushika mimba. Lakini wanaume wanatamani tendo la ndoa after every 24 hours. That is why many marriages ina collide. Maana mama anasema tena after 3 hours tena, kwani ni chakula? Hakuna kazi ingine hii nyumba? Hello? Wacha tuongelelee milango kwanza. So when we say the door of the ex-lover, Biblia inasema ya kwamba na kila mtu ajaribu kuweza mwili yake ili ajipatie heshima. Hakuna kitu chungu wakati utapata mke wako bado ana chat na ex-boyfriend. Hakuna kitu chungu mwanamke anadhara wingi kama kupata mume wake ana chat na ex-girlfriend. Ama aje? Wanaume, kuna kitu nataka niwaambie, lakini msiende kufanya research. Naomba tu. Kuna siri moja kila mwanamke atakufa naye dunia hii. Wanakufa na siri mbili. Only two. Siri ya kwanza, mama atakufa na siri yake ya kwanza, yule mtu walilala na yeye mara ya kwanza. Hata umpende mpaka ulambe, hatusemangi. Kaanga tu ukijua hatutakwambia. Ya pili, mwanamke atakufa na wale wanaume ameailala naye. Tunakaanga tukijua ni 13. 13, 14. Sasa wanaume msifanye hiyo research maana hamtapata. Sasa hello. Oh, why men cheat? You are not minding me. Men cheat because of lust. That is one. Two, they cheat because there is mke wake ampei ile satisfaction ambaye anataka. Nimesema ya kwanza tamaa, eh? Unajua wanaume wengi waliumbwa shida yao iko kwa macho. Na akishalala na mama mweusi anasema na brown ana testing aje. Na akitoka brown sana anasema na nyembamba kama miwa. Akimaliza nyembamba anasema na msito kama lita 20. Yaani wanaume wanashinda they move na mnakaa innocent. So last. Number two, I've said kutokuwa satisfied in marriage. And we say women, try as much as possible to satisfy your man. I ask in men another time, what do you really want in women? I want to be dangerous kidogo. Are we live? Tuko live? I fear to be live sometime because, okay, amekata kidogo tu, akate tu kidogo tu. Tupotee tu kidogo, afikirie ni network. Kidogo tu. Research inasema many marriages, the most boring marriage in the world is Christian marriage. Very boring. Style ni moja, kufa kama cockroach. Mlizaa watoto 5 mkiwa hiyo style. Okay, sawa, acha niwache. Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Why men cheat? I've said number one, lust. Number two, satisfaction. And for man to be safe kwa mambo ya prostate cancer na kufunga maji, wale madaktari wako hapo watanisaidia, ni kwamba for a man to be safe, inafaa mwanaume afanye tendo la ndoa 21 days in a month. Mama anafaa kupumzika siku 9 peke yake. Habari yenu wamama? Lakini wamama wengine wanapeana kama Priton, wanasema Tuesday na Thursday peke yake. Ndio unaona wazee wa Kiba wanasema leo ni siku gani? Anataka kuambiwa kama imefika Tuesday ama ni Thursday. Okay, unaweza rudisha live kidogo tuendelee. So we have said number one is lust, number two, lack of satisfaction. Number three ni laana ya kwao. Kuna maboma walibeba kutoka guka, hawawezi kaa na mke moja. Na the moment utajua there is a curse in this family, the only remedy is prayers. Is it okay? So you katanisha, you disconnect that spirit with your With your husband. So the door of ex-lover, are we there? Number two, the door of third party. Third party. Mtu wa tatu. Mlango ya mtu wa tatu. Research inasema, I've been a family therapist for 12 years. And marriage, ndoa ni ngumu watu wawili peke yao wavunje. Wawili hivi. Wakiwa wawili ni ngumu wavunje. The moment kuna kakitu, third party si lazima ikuwe ni mtu, hata pesa. Sijui mnanipata? Kuna watu walikuwa wazuri kama hawana chochote. Walikuwa wanapendana, walikuwa wakitembea kwa town, wanatembea pamoja, wanapendana. Wakati mmoja wao walipata pesa. Ndio mama anasemanga, mzee yangu ni mzuri wakati hana pesa, lakini tu pesa ikiingia hii boma, hata natamaningi pesa tu isikue. Iko watu kama hawa? Kumaanisha kuna kakitu ya tatu imeingia. Mlango ya mtu wa tatu ama kitu ya tatu isipochungwa inavunja ndoa. Na vitu ya tatu naweza weka categories. Ya kwanza ni mashemeji, in-laws. Wewe ukiolewa, we say ladies, if you cannot beat, join them. Kama huwezi pigana na hiyo boma, mambo ya kutenga mzee yako akuwe yako peke yako, share na the family, but jua kucheza mpira vizuri. Wamama, hakuna mwanamke chini ya jua amewahi weza kutenganisha kijana na mama yake. Acha nirudie. Hakuna mwanamke amewahi weza kutenganisha mzee yake. Si mnaelewa kijana sasa ni mzee wako na mama yake. They always go back to their mothers. Number two, why women cheat? Because many men don't feel women in marriage. Wanaume ni wachoyo mpaka kwa tendo la ndoa. Yeye mwenyewe anataka ashibe, bora yeye ameshiba, anasema kwera, angalia pande ile, niangalie huko, ifike asubuhi. So hakuna siku mama amewahi shiba. Kila siku mama anawaza, kuna siku nitashiba, hivyo siku, na hiyo siku haikuji. Mama anangojanga up to 40 years ashibe kwa ndoa. Asiposhiba, atatafuta mahali pa kushiba. And when they come back kwa kutoka kushiba, they will use that incident to satisfy herself when you are sleeping with her. Very dangerous. Nirudie. Wakati mama atatoka kufanya nje, si amengoja umusatisfy? Si amengoja ashiba, hajawahi shiba. Wewe unajisaidia tu, unamaliza, unalala. Unakaa hapo, mama anakaa hapo ndee, anafikiria atafikishwa siku moja, ana imagine, anafikiria, anawaza. Especially if you married a woman who is not virgin. You must do all means to satisfy that woman. La sivyo, she will go back to ever satisfy her one day, one time. Very dangerous. Anyway, ishindwe shetani. Museme ishindwe. I'm saying why women cheat. They wait to be satisfied for long until they look for somebody to satisfy. And so when she come back of that satisfaction, when you are with her, she will use that incident. Analeta ile picture, anaileta hapa, kisha anafurahia. Kutoka hapo hatadanganya, atadanganya tu moja, lakini atatumia hiyo incident kukuwa satisfied here until Jesus come. Number three, why women cheat. Those are dangerous words, eh? Why women cheat. Nirudie hapo. Iko hapo hapo. Iko sawa? Hiyo mjue wanaume kwamba huwezi tesa mama kwa muda. Utatesa, lakini kuna mahali hata yeye atafeel nimeteswa ya kutosha. I want also to explore. I want also to know more about myself. Very dangerous. And they either go to two people. One, ex-lover or a new lover in the town. Anyway, acha niache siasa, nimeona watu wamestuka. So, number three, why women cheat is that many women think, wamama wengi wanafikirianga size matters. Habari yenu? Anasema Yangu ni kiasi. Nina imagine kama ingekuwa hivi. Wamama aki mnakaa innocent. Ndio baba alinileta niwaongeleshe. Kwa imefika saa ya lunch, si tuende lunch? O tuendelee. Mnapenda vitu mbaya. Wamama wanafikirianga sizes matters. So they keep on trying to get the big size. Na wanasema if I have small size, how is the big? Pole kwa wale labda wako ndoa, lakini mniruhusu tu nizungumze hayo mambo. Kwa sababu saa zingine tunawacha vitu ambaye inatusumbua, si ni kweli? Sasa wamama wana keep on looking for the size. And I told women size does not matter. Breaking news. Breaking news. Hakuna mwanaume chini ya jua hawezi satisfy a woman. I've said under the sun. Kwa sababu utamu ya wamama ni 2 centimeters and below. 2 centimeters ni kiasi. Hakuna mtu akupewa hii size, hakuna. Hii. Hii tu ndio inatosha wamama. Haya. Mama moja aliniambia yangu ni kidogo mpaka ikiwa ndani nikikoa inatoka. Nikamwambia kwa nini ukoe? Si uache kukoa, si ibaki tu ndani. So the reason why women cheat, they think sizes matters. And I want to encourage men. Msitumie Viagra. Nobody can ever not satisfy a woman. You are all candidates of satisfaction. May the church say amen. Nimewacha hiyo siasa, wacha nirudi hapa. So the door of what? Tulikuwa mlango gani? Mlango gani? Ya that party. Mlango ya tatu ambao unafaa kufunga ni mlango ya kiburi. Marriage, in marriage you must learn to bend. You don't become strict. You know, kiburi ikiwaingia, just read in the Bible so that ikuwa haraka, just write so that you go and read. Proverbs 16:18. Biblia inasema ya kwamba na kiburi inakuja kabla uanguko. So before you break, kunakuwa na kiburi kwa nyumba. Either mama akuwe na kiburi ama mzee akuwe na kiburi. Na hiyo inakuja inaangusha nini? Ndoa iliyojengwa miaka mingi. Vitu tatu inaleta kiburi. Ya kwanza, pesa. Pesa. Kuna wazee wakipata pesa wanaongeza bibi. Kweli rongo? Kuna wazee wakipata pesa wanakuwa na mpango za kando wengi. Kweli rongo? Kuna wamama wakiwa na pesa na mzee ana pesa, ndio mzee utajua ulioa. Mzee ataambiwa excuse me, utafika mapema ama utarudi mahali ulitokea. Mzee anafikiria vile ana chochote na mama ni provider, anafika mapema. Kwa hivyo kiburi inaweza kuja kwa njia ya pesa. Ya pili inaweza kuja kwa njia ya cheo. Wamama wakipandishwa cheo kazini, anaweza tumia hiyo cheo kunyanyasa mzee. Na wamama msinyanyase wazee. Wazee wanakuanga slow but very sure. That is why nilisema wazee wengi wanasaidia kuliko serikali. Unapata mzee mmoja analipa rent Nairobi, Nakuru kuna mtoto analipia fees, Eldoret kuna kasa na refill, hapa Migori kuna mtu anamshukia nywele na bado kwake imesimama. Ai, wazee mnajaribu. Oh. Mnajaribu. Yaani kwake ichaanguka, lakini kuna nyumba tano pia inamtegemea. Na bado ako kanisani. Si mnajaribu wazee? Ndio nilisema mshike hii kitu iko kwa kifua. Inaweza kuwa ni moyo ama ni memory card. So wazee mtafika mbinguni lakini mtachoka. Mnajaribu wazee. That is why kuna ukiona mzee amekufa, enda matanga ya wanaume. Kuna wamama tano hawaitani kitu na huyo mzee. Wanalia machozi ya ukweli. Kwa sababu kuna mahali huwa anasaidia. Sijasema mpango za kando, labda ni cousins, mtoto ya chomba. Mnanipata? Shida yenu mmesukuma mawazo. Lakini kusema tu ukweli, wazee wanasaidia kuliko Ruto. Kweli rongo? Sasa mlango ya kiburi, nimesema kiburi huletwa na pesa, cheo. Hata umaskini pia unaletanga kiburi.
Mtu akiteseka kwa muda mrefu anaanza kuwa na kiburi tu. Umeona maskini mwenye ako na kiburi? Maskini jeuri. Kumbe ilifika huku. Ni maskini lakini ni jeuri. Anasema sina chochote lakini naweza na hana kitu. Sema hata ukinipeleka kwa polisi tutafanya kesi mpaka tutoke. Na hata akipelekwa kwa polisi atafungwa milele. So kiburi ni mbaya sana. Kwa ndoa yako mkisense danger of pride in the marriage. Wakati unajua ukitaka kujua mama yako na kiburi ni wakati unaongelesha na mama anaimba wimbo hakuna. Unasema naomba viatu yangu mama anaimba mm, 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 mm. Ni nyimbo ingine haina key, haujui inatoka wapi. But it is killing marriage slowly by slowly. The door of pride is killing marriage. Mungu akiwabariki na pesa, remain humble. Mungu akiwabariki na watoto, remain humble. Mungu akiwapea cheo, hiyo cheo isiwatenganishe, bali strengthen your marriage. I pray for healthy marriages. May God restore your marriage. May God restore our marriage. Sema amen. Mungu airejeshe ndoa katika jina la